Mheshimiwa Rais, heshima kubwa sana kutoka kwa kijana wako Joseph Haule almaarufu kama Profesa Jay, mbunge anayeongoza binadamu na wanyama. Mheshimiwa Rais, katika wilaya hii ya Kilosa ina majimbo mawili, yani hapa Kilosa kati na jimbo la Mikumi. Nimesimama kama mwakilishi wa wanakilosa kwa ujumla. Umma huu Mheshimiwa Rais unaonesha jinsi gani ulikuwa na matumaini makubwa sana kukuona. Ndugu zangu wa Kilosa, naomba kwa heshima na taadhima tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa kupekesha mikono. Pasha, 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 piga makofi matatu. Hayatoshi, piga makofi matatu. Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilosa. Mheshimiwa Rais, ningependa haraka haraka niongee changamoto zinazotukabili, lakini kabla ya changamoto ni kushukuru sana kwa ujenzi wa barabara tuliopaza sauti wana Kilosa ya kutoka Dumila mpaka Kilosa ambayo leo umeweka jiwe la msingi, lakini tunaomba sana zimaliziwe kilomita 78 za kutoka Kilosa kuelekea Mikumi. Lakini Mheshimiwa Rais, umegusia kuhusu mashamba pori. Hawa wana Kilosa wana changamoto kubwa sana ya ardhi na tumefikisha changamoto hizo sana sana kwa Mheshimiwa Lukuvi. Na Mheshimiwa Lukuvi alituahidi ameleta mashamba zaidi katika meza yako. Tunaamini una fursa hiyo Mheshimiwa Rais, tunaomba uyafute hayo mashamba uwape wananchi hawa ili tuepuke migogoro ya kina ya wakulima na wafugaji, hasa masuala mashamba ya Sumaglo, mashamba ya Miombo Estate, mashamba ya Muhenda, mashamba ya Kisanga Estate, mashamba ya Ruembe na mashamba ya kule Wedo. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kubwa sana ya bwawa la Kidete. Tumelia kwa muda mrefu sana Mheshimiwa Rais. Bwawa hilo lilipasuka Mheshimiwa Rais. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako kwa unyenyekevu, utujengee bwawa la Kidete. Wana Kidete wanalia kwa sababu mafuriko yote ya Kilosa yanatokana na bwawa la Kidete ambalo limezidi kwa maji mengi. Lakini pia kuna mto Miombo ambao umepoteza uelekeo, maji yamezidi. Tunaomba mtujengee tuta Mheshimiwa Rais kuepusha changamoto ya mafuriko katika wilaya ya Kilosa, pamoja na mto Mkondoa ambao pia kingo zake zimeharibika, mtusaidie kuuchimba uwe sawa. Lakini kule Tindiga kuna bonde la Mlegeni ambalo tunategemea kwa kilimo. Lakini Mheshimiwa Rais, nilishapaza sauti ya wafanyakazi waliokuwa Ilovo kule kiwanda cha sukari Kilombero, bado hawajalipwa mafao yao. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Rais, kuna wafanyabiashara tulikuona ukiwa Mbeya ukaamuru kwamba wafanyabiashara waliojenga majengo yao waweze kusaidiwa walipe kodi na wako tayari kulipa kodi. Halmashauri ya wilaya Kilosa imenyang'anya vibanda vya wafanyabiashara ambao sasa wanataabika, hawana pa kwenda. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais uweze kutusaidia kwenye hilo. Lakini Mheshimiwa Rais, la mwisho, Halmashauri ya wilaya Kilosa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Madiwani wa Chama cha Mapinduzi wamenituma, waliomaliza muda wao wanasema mpaka leo hawajapata bakshishi yao. Mheshimiwa Rais, uwakumbuke madiwani hao waliofanya kazi kubwa ya kuisaidia Kilosa iweze kuendelea. Kilosa oye! Kilosa safi! Pasha, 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 pasha! Piga makofi matatu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana Kilosa.
Asante sana. Nimefurahi ulipopiga ngumi hivi, nikaona hiyo ni dalili nzuri ya CCM oye. Haya, anayefuata.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mimi nakushukuru sana. Hotuba yako imejitosheleza, wana Morogoro wanajua ulioyafanya, lakini mimi kama mwakilishi wa vyuo vikuu napenda nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kero nyingi za wanafunzi wa vyuo vikuu zimetatuliwa, hasa lile la mkopo. Sasa hivi hakuna kujaza fomu, anaweka tu kidole, ndani ya dakika 5 pesa zake zimekuja. Kwa hiyo wazazi tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, kuna tatizo moja tu ambalo ninakuomba kwa unyenyekevu ulishughulikie kuhusu swala la mikopo. Najua umeongeza sasa ni zaidi ya bilioni 450, lakini kwenye swala la mikopo, mkopo huu kidogo umekuwa na changamoto kwa sababu kuna value retention fee ambao mkopo ule kila mwaka Unaongezwa thamani ya 6%, ambapo sasa kila mwaka unaongezeka, inakuwa ni tatizo wale vijana kulipa. Inawezekana hata kistaafu akashindwa kulipa. Kama itakupendeza, hii 6% ya value retention fee, Mheshimiwa Rais, naomba iweze kuondolewa ili kupunguza huu mkopo vijana wetu waweze kulipa. Lakini nina ombi moja. Hapa kuna viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais ametuambia wakati wa corona alimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Tukasali siku tatu na kweli Mwenyezi Mungu ametuonyesha. Sasa yeye anamcha Mungu, anajiombea. Hawezi kuwaambia Watanzania mniombee. Mimi napenda kuchukua fursa hii kwa sababu nimeona viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Rais, najua umezungukwa hapa na ulinzi wa kila aina, lakini bado nahitaji ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa sababu mambo nayoyafanya haya, kama ulivyosema ni kunukuu, mataifa makubwa wale ambao hawapendi tuendelee hawatapenda ufanikiwe. Niwaombe viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais, najua tunao utaratibu wetu katika Chama cha Mapinduzi, jina lake likishatangazwa rasmi, kabla hajaanza kwenda kutafuta kura, niwaombe kwa dini zote viongozi wangu, madhehebu yote, jadi zote, mpange basi siku tatu ya kuomba kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, Mwenyezi Mungu amwekee ile ring ya moto wake ili malaika wake waweze kumlinda katika aina ya uadui wa aina yoyote na awe na afya njema. Mheshimiwa Rais, nakuombea Mwenyezi Mungu akubariki kwa kazi unazozifanya. Asante sana.
Haya, amina. Kilosa oye! Yupo mbunge ambaye hajaongea? Wote wameshaongea, si ndio? Yule aliongea mwanzoni mbunge wa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kilosa, nichukue nafasi kuwashukuru tena. Lakini napenda pia niwashukuru sana watendaji wa TANROADS pamoja na watendaji wa TRC ambao wanashiriki katika mradi huu. Ninafahamu kuna wafanya kazi zaidi ya 13,000 kwenye TRC ambao wanashiriki katika ujenzi. Endeleeni kuwa waaminifu. Fedha hizi zote zinatolewa na serikali. Lakini niwaombe pia halmashauri, panapopita huu mradi pamekuwa na tabia ya kutoza ushuru sana magari, mara kulipisha mchanga, mara kadhalika. Tuangalie katika namna ya kutafuta mradi huu. Mnapotoza sana gharama, mjue tunajitoza sisi wenyewe, kwa sababu kwa baadaye contractor anakuja kuomba variation kwa ajili ya kwetu. Tuchukulie huu mradi ni wa fedha zetu. Halmashauri, mnapopanga ushuru mkubwa, mjue mnaukwamisha mradi huu. Niwaombe ndugu zangu na waheshimiwa madiwani, mliangalie hili. Ndugu zangu wananchi wa hapa Kilosa, ninafahamu kila mmoja ana changamoto zake, ninafahamu kila mmoja ana kero zake, na wengine mmekuja na mabango hapa. Nimwachie mkuu wa mkoa wa Morogoro, na yale yanayohusu ardhi nimwachie waziri wa ardhi, na yale mengine ya wilaya hii nimwachie mkurugenzi wa wilaya pamoja na DC. Mkurugenzi hapana, watafanya tu kwa sababu hicho ndicho walicho hapa, pamoja na viongozi wengine waweze kuyapitia. Kaeni tu, waweze kupitia hizi kero na kuweza kuzitatua. Masuala ya ardhi, nafahamu palikuwa na watendaji wa ardhi karibu 80 katika wilaya hii, wote waliondolewa na wameletwa wengine 56. Kwa hiyo yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yanayojayo. Nina uhakika matatizo mengi yataweza kutatuliwa. Baada ya kusema haya, nawashukuru tena makandarasi.
Makandarasi wazalendo mbadilishe, mbadilike ili miradi hii iweze kukamilika mapema. Kwa kontrakta yapi nataka mmalize mapema. Kazi yenu ni nzuri, inafurahisha, lakini na uhakika mnaweza mkamaliza hata kabla ya wakati uliopo. Ninawashukuru tena ndugu zangu wana Kilosa, ninawashukuru Watanzania wote kwa kunisikiliza. Ninawashukuru waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayofanya kwa ajili ya taifa hili. Mungu ibariki miradi hii. Mungu ibariki Kilosa. Mungu wabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.